Kila demu, usifanye kazi kimazoea, alafu kwenye malipo uje urefushe mkono. Ungebaki huko kampikia mmeo.
Nilipoenda jando nilifunzwa jinsi ya kupambania hisia zangu. Mwanadamu au kiumbe chochote ili kipende huongozwa na hisia. Habari yako?
Salama. Samahani kaka, mimi ndiye mwenye hiyo laini nilidondosha pamoja na simu. Naishi Majengo.
Oh, hata mimi naishi Majengo pia.
Nitafurahi kama utaweza kunipatia laini pamoja na simu kakaangu.
Usijali, nitakupatia.
Nitashukuru sana, ubarikiwe.
Amen. Mwanadamu anapokosa hitaji sahihi la hisia zake, basi humpelekea kupatwa na asilimia 30 za uchizi. Wakati mwingine humpelekea asilimia 100 za uchizi. Ni uchunguzi wa kisayansi uliofanywa mwaka 1992 mjini Bagamoyo nchini Tanzania na Bwana Kilaka 50.
Najua uzuri wangu umefifishwa na kucha uliokosa mfuaji. Scar, mimi ni bora.
Shangazi, shikamoo.
Marahaba, nikusaidie nini?
Nimekuletea zawadi.
Ungelikuwa ni bora TBS ungekutambua, lakini ubora wako umeganda kama seruji, umetulia.
Scar!
Nimtakaye hanitaki mie. Oh, wonders, emotional wonders, majabu ya hisia wonders.
Hivi unadhani ukiniletea hivyo vizawadi vyako ndo utanishawishi? Nishakwambia familia yetu haitaki kupokea mtu wa laana kama wewe. Acha kulazimisha bwana.
Unaposema simpendi yule, yule halali kwa ajili ya yule. Ama kweli mapenzi shule, ndiyo maana yamenishinda mie. Eti mwenye pesa yanamtesa naye, maskini yanamtesa pia.
Habari yako?
Umesalimiwa ngapi leo?
Alama kubwa ya Mwafrika ni salamu.
Nakiri nilikosa, nahitaji msamaha wako. Siwezi endelea safari bila wewe.
Tulipoishia panatosha, sihitaji tena kuendelea.
Nimekosa wapi hapo?
Ukitaka kujua hapo unanikosea, endelea kunifuatilia.
Yakamtesa na bibi, leo yamemtesa fulani, yananiathiri na mimi. O, mapenzi haya jamani, yamejaa maumivu, ni kitu chenye nguvu, huwezi kuvizuia moyo.
Nikusaidie nini?
Oi. Sikia wewe du. Pigo unazoniletea ni za kiwaki.
Nitakuja kukuzingua.
Nini? Nisikilize wewe. Sikuogopi kwa lolote. Katishe mbwa wengine kule, lakini sio mimi.
Au sio? Baridi.
Sikuogopi. Kama wetu wa kiduku mimi ndo Mwakinyo. Sasa sikuogopi kwa lolote. Muone kuja umenijalia juu kama moshi wa ubani. Yaani tena sikuogopi. Yaani tena kuna kuja kwangu uje taratibu wewe. Muone. Kwanza umeniharibia siku yangu. Tu mwenyewe kama unaenda kama unarudi, njoo mwenye baa moja kuruka mpaka kimbunga cha upepo kikupitie. Nitakuvuruga wewe. Ushaniharibia siku yangu. Muone kwanza.
Mapenzi ya ajabu jamani nyie, leo naweza kutendwa na yule.
Ungelikuwa ni bora TBS ingekutambua, lakini ubora wako umeganda kama theluji na umetulia.
Tina, furaha yangu ni kusikia nikiitwa Romeo, nao ukiitwa Juliet.
Unajua unataka kumpanda farasi bila kujua sheria zake. Angalia, usije ukang'oka meno.
Oh, wonders, emotional wonders, majabu ya hisia, wonders, emotional wonders. Oh, wonders,
Afadhali shogangu nimekuona. Nina ubuyu pambe balaa.
Ehe, mwaga tu utafune.
Twakiduku alikuja nyumbani. Anasema atanifanya kitu mbaya. Shogako unanijua huwa sirudi nyuma. Nikamwambia nitakupasua.
Hivi niseme nini unielewe?
Nami niseme nini ili uelewe kuwa sikuhitaji?
Lakini ni kosa, haikuwa dhamira yangu, ni tamaa tu, nielewe.
Mimi mwenyewe Mwakinyo nikamwona huyo.
Eh? Shoga we kiboko. Sasa mimi naona hiyo dozi uliompa haimtoshi. Cha kufanya, twende huko huko kazini kwake tukampe dozi kamili.
Tena shogangu tunachelewa.
Twende shoga yangu.
Usinichoshe, nina mengi ya kufanya.
Oh, wonders, emotional wonders, majabu ya hisia, wonders, emotional wonders. Oh, wonders, emotional wonders, majabu ya hisia.
The best group in town, Uwezo Film.
Yes.
Audition, audition, audition. Je, una kipaji? Ni audition ya tamthilia mpya inayokwenda kwa jina la Emotion Wonders Season 2, Maajabu ya Hisia Season 2.
Wow!
Kampuni ya Uwezo Film inahitaji kukufanyia usaili ewe msanii mwenye kipaji cha kuigiza. Film Audition. Uwezo Film Misungwi Mwanza imeona itoe fursa kwa wasanii wote wenye vipaji. Sasa basi, kama unaona una kipaji na unastahili kushiriki katika tamthilia hii bomba kabisa, karibu katika audition. Sifa na vigezo. NB, fomu ya usaili ni shilingi 5,000 tu za Kitanzania. Vigezo na masharti. Uwe na akili timamu, ujue kusoma na kuandika, uwe unaweza kushika skripti kwa ufanisi na haraka zaidi. Mahali: ukumbi wa MGS ya zamani. Tarehe: Desemba 14 hadi Desemba 16, saa 2 asubuhi.
Aha.
Ukiwa mgeni, fika stendi ya magari Mwembeni, kisha uliza MGS ya zamani, utaelekezwa. Nyote mnakaribishwa, wazee kwa mabibi, kina baba na kina mama, vijana wa kiume na wa kike. Pia Uwezo Film inahitaji vijana wenye mwili wa mazoezi kwa maana mbavu, mabinti wenye mwonekano mzuri wa kisasa. Tunahitaji wadada wembamba na warefu. Tunahitaji wakaka wembamba na wanene kiasi.
Aha.
Unapitwaje na audisheni kabambe kabisa? Hii ni ya kibabe ambayo itakufanya uzidi kufikia ndoto yako ya kisanaa. Karibu uoneshe kipaji chako. Ndiyo, kipaji ndo mtaji. Wasanii mbalimbali mashuhuri watakuwepo. Brother K2 na crew yake watakuwepo.
Afisa wa utamaduni wilaya atakuwepo. Wahi, nafasi ni chache mno. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0750 124 499 au 0698 541 040. Uwezo Film, sanaa iendelee.
Sanaa iendelee.
We are the best group in town.
Oh, wonders, emotional wonders, majabu ya hisia, wonders.
Ardhi Mtaji Investment Limited, wataalamu wa kupima na kuuza viwanja, wanawatangazia Watanzania wote kwamba wanatoa ushauri kuhusu ardhi bure. Hizi ni huduma wanazozitoa. Wanauza viwanja pamoja na mashamba, wanapima viwanja na mashamba, wanasaidia kupata hatimiliki ya viwanja, wanachora ramani za aina zote, wanathaminisha ardhi na nyumba, yani valuation. Sambamba na hayo, wanauza na kukodisha vifaa vya upimaji. Wanapatikana Nyansaka, Mwanza, kwa anwani 11012 Mwanza, na kwa mawasiliano wapigie simu nambari 0658162435 au 0620562435 au 0621878793. Kwenye barua pepe yani email wanatumia ardhimtaji@gmail.com na kwenye Instagram wanatumia ardhi_mtaji. Ardhi Mtaji Investment Limited ni kwa ajili yako.